Haleluya, haleluya, haleluya! Ainuliwe Yesu Kristo. Biblia inasema kwa kila wakati tumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu, nikisema ni asante. Najua ni wakati mwafaka Mungu amenituma hapa, ni kwa ajili yangu na wewe na wote wanaonitazama, niseme nini? Mbali Mungu wa mbingu awasindishie na wabariki zaidi. Niko na ujumbe mzuri wako wa leo baada ya Easter. Bado tuko in the mood of Easter. Tunasema tuko wakati wa Easter, na tunasema Easter lazima tuende vizuri nalo, maana huyu Yesu Kristo tunamfuata hapa kanisani ametutendea na amefanya makubwa, maana amefufuka baada ya siku 3. Najua niko na ujumbe mzuri wako leo, na ninajua utabarikiwa, na ninajua Mungu atakutendea mema siku ya leo. Ujumbe na kuanga yangu na wewe. Kwa hivyo tukae pamoja, tusikize vile Mungu wa mbingu anavyosema, maana kila wakati Mungu huzungumza nasi. Anazungumza nasi namna gani? Kupitia neno lake takatifu. Kwa hivyo siku ya leo hakuna jambo linafanyika bila manabii wake kujua. Mungu amenituma leo ni kwa ajili ya maisha yako leo. Mungu amenituma leo ni kwa ajili ya familia yako. Mungu amenituma leo we mchungaji ni kwa ajili ya ministry yako. Mungu amenituma leo mlevi, wewe uko pale unasumbuka. Kwa hivyo leo kuna neno lako, kaa kidete ili tupate kuanza nawe na Mungu atakubariki. Kabla tujaanza, nataka tuanze na maombi, maana kila kitu chote ninakabidhi Mungu mbele zangu. Acha tuombe pamoja. Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu, nakushukuru uliye juu mbinguni, muweza wa maisha yetu Kristo, uliotuanzisha na unaokamilisha. Asubuhi na jana na mchana wa leo twasema nini? Ubarikiwe Mungu Baba mbingu, nasi unatubariki. Asante kwa maana Mungu unatenda na unatutendea. Tunakabidhi leo kile tunachoenda kuongea, isiwe ni mimi bali ni neno lako kutoka mbinguni. Mungu kaniandae juu ya watu walio hapa, wale watoto walio nje wanaonitazama, ni kwa ajili ya uwepo wako. Tumia kinywa changu kikawe kalamu, hata ulimi ukaandike vyema kutoka mbinguni. Watakapokea Mungu wabarikiwe na wapone, ni kwa ajili ya utukufu wako. Najua ni mengi tumetenda hata Easter hii. Tusamee dhambi zote na makosa. Andika majina yetu kwa kitabu cha uzima, futa kila jina kwa kitabu cha mauti. Leo Baba, onekana kwa yule mtoto na yule mzee, onekana kwa yule mama, kwa maana Mungu wewe ni mwema. Asante kwa leo Mungu na baraka tele. Pokea sifa zote Mungu wetu wa mbingu, inuliwa zaidi na zaidi. Damu ya Kristo tufunike, hata ile neno nitaenda kuongea na kufundisha watoto wako Baba, hata unabii wa leo iwe ni wa mtu yuko pale anaongoja kwa ajili ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu umetufungua na umetenda. Tubariki Bwana, tuongoze, nipe jobo pako wa kufunulia zaidi na zaidi, ili wakafikiwe ikiwa na mafuta na anointing yako kama manukato, in the mighty name of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. I cover the team with the blood of Jesus. I cover the church. I cover the people who are watching me with the blood of Jesus Christ. Asante kwa sababu Mungu umetenda. Hadi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu naomba nikiamini. Amen, amen, amen. Nimerudi mtazamaji wangu, najua leo kuna neno linatungoja. Na mimi nimehisi vizuri sana maana tumetoka Easter. Kila mtu alisherehekea Easter. Kila mtu anaelewa. Mimi nimekuja na ujumbe na nikasikia msukumo ya kwamba leo ujumbe nilioipeana ama tuliopewa, kuna watu wengine hawakufikiwa. Na mimi nikasikia leo ninataka nikuhubirie, leo ninataka nikutabirie jambo kwa maisha yako, na ninajua Mungu atakubariki. Iko na neno lako leo kutoka kitabu cha Marko. Ile tu nimesikia msukumo kwa sababu kuna watu hawakufikiwa, na mimi nikapata furaha na nikapokea na nikajua kuna kitu nimepokea, na kwa sababu ninawapenda watazamaji wangu, nikaona ni vyema nipate kuingia tena nikujulishe hiyo habari, kwa maana ninajua itakujenga. Hata wewe unalia machozi utapanguza, kwa sababu kuna kitu kizuri Mungu ameandaa.
Tusome kitabu cha Marko 16, na ninajua tutabarikiwa, na ninajua wewe ulio hapo utapokea kitu toka kwa hilo neno na Mungu atakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Marko 16 mstari wa kwanza tukielekea. Biblia inasema, ama neno la Mungu ninaomba nisome kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Hata sabato ilipokwisha kupita, Miriamu Magdalene na Miriamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Mstari wa pili, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua ilipoanza kuchomoza. Mstari wa tatu, wakasemezana wao kwa wao. Haleluya! Ni kwa nini? Ni nani atakayevingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Mstari wa 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe lilikwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi pande wa kuume, amevaa vazi jeupe, akawastaajabu. Naye mstari wa 6, naye wakamwambia, mnastaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubishwa, amefufuka na yupo hapo, patazameni mahali walipomuweka. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni neno lako, nipe jobo funuo toka kwako mbinguni, nikaelekeze watu wako kupitia neno lako na ufunuo wako na mafuta yako, ili Mungu akabarikiwa na wapone kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Biblia inasema kitabu cha Marko 16, tukianzia hapo mstari wa kwanza tukielekea. Neno la Mungu ninasema, maana siku ya leo Yesu Kristo amefufuka. Nami ninataka nikuambie, ninahubiri sasa ule Yesu amefufuka. Huyo Yesu Kristo amefufuka, ameleta uponyaji. Maana ameshuka na tumepewa funguo. Maana baada ya hizo siku tatu alienda kuzimu, akanyang'anya shetani nguvu na mamlaka, and we are given the keys. Ninahubiri huyo Yesu amefufuka, maana amenipa nguvu na mamlaka. Huyo ndio Yesu Kristo tunahubiri sasa. Huyo Yesu Kristo amefufuka, ameleta uponyaji, ameleta nguvu mpya tena kwetu, ameleta mkono mpya kwetu, ameleta ulinzi mzuri kwetu, maana anatulinda kila wakati. Basi tunataka kuongelea huyu Yesu wakati ule alikufa, na akina au wanawake watatu walikuwa njiani wakielekea kwenda kumtafuta na kumwona Yesu Kristo, maana walikuwa wanampenda. Walipokuwa njiani wakielekea, walikuwa wakisemezana wao watatu, wakiuliza ndio tunaelekea, lakini ile jeshi liko pale, tutamfikia namna gani? Maana tunataka kuenda kumpokea vizuri na kuenda kuangalia vile amewekwa, kama amepakwa sabuni, kama amepakwa mafuta, kama amewekwa vizuri. Wakawa wakiwa njiani wakielekea kuenda kumtazama huyo Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Walipokuwa njiani wakielekea, walikuwa na mazungumzo wao wenyewe, hao wanawake watatu wakiulizana, tunaelekea kule kwa sababu ya Yesu, lakini tunapotazama kuna jiwe kubwa sana limewekwa kwa hiyo mlango. Ni nani atakayeivigirisha? Ama ni nani, kwa Kiswahili kingine sanifu, ni nani atakayeitoa pale imewekwa ili aiondoe tupate kuingia? Wakawa wakiulizana wao wenyewe, lakini hawakupata jawabu. Walikuwa wakienda wakiulizana, ndio wanaenda kumwona Yesu, lakini walikuwa wakiulizana ni jiwe gani ama ni nani atakaotoa hilo jiwe. Lakini Mungu anasema nini? Wakaelekea na wakaelekea, bado wako na maswali. Na walipofika pale, kabla hawajafika wakapata hata jiwe lilipigirishwa na limetolewa.
Na wakiangalia upande ule ulikuwa wa jiwe, wakamwona kijana alikuwa amekalia juu ya ile jiwe. Sio kijana tu, alikuwa malaika. Akawaambia, mnatafuta nani? Tunatafuta Yesu aliyokufa. Bado kijana alikuwa anajua wanatafuta huyu Yesu Kristo alikufa msalabani na akazikwa na akafa. Wakamwambia, aha, akishatoka ashatoka kufufuka, nendeni, amefufuka, mkapeleke habari. Lakini hao wanawake niko hapa sasa, kwa hii sasa wakati wa kuondoka waende kwale kaburini, walikuwa wakiulizana maswali. Ndio tunaenda kumwona Yesu, ndio tunajua ako pale kaburini, lakini tunataka kwenda kumwona huyu Yesu Kristo, lakini kuna jiwe liko pale limezuia kwenda kumwona. Niko hapo sasa. Kuna kitu we mtazamaji wangu kimekuzuia kwa maisha yako. Unataka kumwona Yesu, unataka kupona, lakini kuna kitu kimekuzuia. Nini hicho kimekuzuia? Wewe Mkristo umeokoka, wewe Mkristo umekombolewa, lakini kuna kitu kimekuzuia ili upate kuona Yesu kamili. Inawezekana umezuiwa na madeni. Haleluya. Inawezekana kuna ugonjwa umekuzuia, liwe ni kansa, liwe ni sukari, liwe ni nafsi, liwe ni chochote kimekuzuia. Mimi sitaki kujua. Kile ninataka kukuelezea siku ya leo, ninajua jiwe limeondolewa, hiyo ugonjwa imeisha. Ninajua madeni imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Najua chochote kilikuwa kimekuzuia, liwe ni familia yako imekuzuia, ulisimama lakini bado umezuia na foundation za nyumba yenu, bado umezuiwa na covenant za nyumba yenu, bado kuna madhabahu inakusumbua. Siku ya leo, maana Yesu Kristo amefufuka, najua ya kwamba kimeisha kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kama nabii siku ya leo ukiamini, maana imani ni mtu wewe mwenyewe utakaoshikilia. Imani ni kitu kile unacho lakini ukioni, unaamini ya kwamba kimetendeka. Amini siku ya leo, chochote kilikuwa kimekufunga, chochote kilikuwa kimekuzuia, liwe ni ugonjwa, liwe ni madeni, liwe ni madhabahu ya nyumbani, sitaki kujua, chochote kimekuzuia, naamini ya kwamba kimeondoka na Yesu Kristo amefufuka nawe kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo hilo jiwe limekuzuia, maana ilishakwisha ondoka. Najua ya kwamba itaisha na itaisha kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata mimi nikiwa hapa ninajua ya kwamba hata kama kuna vitu nilikuwa napitia, hata kama kuna majaribu ilikuwa imenishika, ndio nimeokoka, lakini bado ulimwengu umetushika, bado ulimwengu, mtazamaji wangu, umekushika, umeokoka, lakini hujui vile utakaacha pombe, hujui vile utaacha hata umalaya, hujui vile utaacha vitu za ulimwengu. Nataka nikuambie my sister, my brother, siku ya leo jiwe limeondoka na Mungu umeenda kumpata kwa jina la Yesu Kristo. Walipotoka hapo walienda kutangaza injili ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Siku ya leo Yesu amefufuka, mambo mapya imekuja kwetu, uponyaji umeshuka kwako my brother, my sister, in the name of Jesus. Wewe uko hapo kitandani unanitazama ukiuliza, mimi dakika hii naenda kufa. Wacha nikwambie, chochote shetani amepanga kwa maisha yako, liwe aliandika kwa kalenda akasema tarehe 19 iwe ni mwezi mwingine utaondoka. Mimi ninataka nikutangazie leo, nikuambie hautakufa, utaishi, utangaze wema wa Kristo. Wakati huu Yesu amefufuka, ungana nami ujue ya kwamba jiwe limeondoka, hiyo ugonjwa imeondoka, na Mungu amekuja upande wako, maana umefufuliwa na Kristo tena, umepona kwa jina la Yesu Kristo. Wakati walienda pale walikuwa na maswali. Je, najua uko na maswali unajiuliza, unauliza, je nabii, hii swali ninalo, niko na ugonjwa, unasema nitapona kweli? Wacha nikuambie, ondoa shaka sasa, maana najua Yesu Kristo tunabeba anapona. Huyu Yesu Kristo amefufuka, najua ya kwamba amekuponya. Siku ya leo toa shaka kwa maisha yako, toa shaka kwa roho yako, jua ya kwamba Mungu amekuponya kwa jina la Yesu Kristo. Jua ya kwamba vile amefufuka, Mungu anaenda kusimama kwako, familia yako Itasimama. Ndoa yako, my sister, itasimama. Yako tu ni kuweka imani kwako kwa Kristo, usiweke imani ya Tomasi. Hajua wengine wamebeba kama vile walivyoambiwa Yesu amefufuka. Kulikuwa na mwanafunzi wake alikuwa na Yesu wa Tomaso. Hata ninajua kuna wakati tunafika roho ya Tomaso, lakini nataka nikuambie leo, amka na ujue ya kwamba Yesu amefufuka. Hiyo shaka toa. Unaonitazama we kijana, uko karibu kufunga matumaini, uko karibu kusema mi narudi nyumbani, umetupa mikono. Wacha nikwambie, Yesu Kristo amefufuka, ataenda kushuka na ataenda kukuonyesha mambo mapya. Wacha kukata kauli ya dunia, kata kauli na tikiti ya mbinguni ya kwamba vile Yesu amefufuka, sitaacha wokovu, nitasimama kidete hata kama majaribio yatakuja. Najua Biblia inasema kuna mlango wa kutokea. Waliulizana wao wenyewe, tunaelekea, lakini kuna jiwe iko pale. Siku ya leo toa shaka, ujue ya kwamba Mungu atakupona. Toa shaka we kijana, God is great. Every time God is great. Almighty God is there. He shall do the things that he has never done. Ukiamini huyu Mungu siku ya leo, imani yako uijenge iwe juu zaidi kwa ajili ya Yesu Kristo. Magdalene wakauliza, na tukielekea pale ni kama tunaenda bure tu, lakini hebu tuende tu. Kaza mwendo my sister, kaza mwendo my brother, kaza mwendo watoto, msikate tamaa. Yesu Kristo amefufuka juu yako. Ilo jiwe limeondoka. Nimesikia niishie tena, maana ilo jiwe limeondoka. Put a new direction upon your salvation. Put a new direction upon your salvation, my sister. Wakati huu ni mbaya, wacha kuangalia ulimwengu. Kata kauli ya kwamba Yesu amefufuka, niende naye kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama mambo ni mazito kwa maisha yako, sijui kila wakati nazidi kuwaambia jiwe limeondoka, liwe ni kitu gani kilikuwa kimezuia. Biblia inasema na hilo jiwe lilikuwa kubwa. Najua kuna majiwe makubwa mmebeba, kuna madeni makubwa mmebeba, karibu sasa bangi kuja kukata, amekuja kuchukua boma yako, bangi kuja kubeba gari yako. Lakini nataka nikuambie sasa, kata kauli ya new salvation, kata kauli ya wokovu mpya, utasimama tena. Jiwe limeondoka. Siku ya leo, chochote kilikuwa kimekufunga, chochote kilikuwa kimekuzuia, limitations zilikuwa zimekuzuia usifike mahali, nataka nikutangazie, it is over in the name of Jesus Christ. I decree and declare ya kwamba vitu hizo zimeisha, maana tumepewa nguvu na mamlaka. Usiogope mchawi. Actually mchawi ndio anafaa kukuona anapita kando. Usiogope mchawi, usiogope mtu wa Freemason, usiogope mtu wa Illuminati, hao ni bure tu. Kaza mwendo, simama na wokovu na kusoma ili neno. Soma neno la Mungu uambie, mbona Mungu amesema jiwe lilipingirishwa? Siku ya leo jiwe langu litapingirishwa. Yako ni kutabiria new life to your life. Yako ni kutabiri mambo mazuri kwa maisha yako. Jitabirie mema kwa maisha yako. Kuwa Mkristo wa kunena prophetically juu ya maisha yako. Ukisikia jiwe limeondolewa, jua ya kwamba in the spiritual realm imeondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Liwe uko na kesi kotini, najua leo kabla hujafika hilo jiwe la kesi limeondoka in the mighty name of Jesus. Ninaamini mbingu zitashuka juu yako kijana, wewe mzee. Ninaamini mbingu zitashuka, zitapingirisha hiyo jiwe kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ataenda kuonekana siku ya leo. Mungu atende miujiza kwa maisha yako siku ya leo. Hilo jiwe limekuzuia, liwe we ni pasa, ulikuwa na kanisa na unahubiri, ukafika mahali ukavunjika moyo, ukafunga kanisa. Nataka nikuambie, rudi tena, jiwe la kufunga kanisa limeondoka. Sasa ni mwanzo mpya, utasimama kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu atasimama kwako tena in the mighty name of Jesus Christ. Mungu amerejesha maisha mapya kwako tena. Mungu amerejesha uhai kwako tena. Mungu amerejesha funguo kwako tena. Kwa hivyo usiogope mchawi, usitishwe na mtu, tishwe na Kristo peke yake. Tafuta njia za kwenda mbinguni na Mungu atasimama juu yako in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu yako. Najua kuna kitu mtazamaji wangu umekipokea. Mimi najua jiwe limepingirika.
Sana mtazamaji wangu, najua umepokea kitu, najua kuna jawabu umeipata. Kuna jawabu imepatikana kwa maisha yako. Yako tu ni kuamini Mungu ya kwamba ile jiwe ilikuwa imenizuia, yale matatizo nilikuwa nayo, baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo yameondoka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unajua ile shida unaopitia hapo, unajua kile unachopitia, unajua kile unachowaza, unajua yale mambo umeibeba kwa moyo wako, hata kwa mawazo yako. Nataka nikuambie leo, inaenda kuisha kwa ajili ya Yesu Kristo. Yako ni kuwa na imani, na imani itakupeleka mbali. Imani itajenga wokovu wako simame. Imani itakupeleka mbali. Imani itafungua milango nyingi za kishetani zile zimefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Imani yako itakuinua sana kimaombi, kihuduma, kikazi kwa jina la Yesu Kristo. Weka imani na Mungu ya kwamba ili jiwe limeondoka. Kama Yesu alifufuka na kama ili jiwe walipofika walipata imeondoka, jua ya kwamba chochote unapitia Mungu anaenda kuondoa kwa jina la Yesu. Kitambo ufike mahali utapata Mungu ameleta solution to your life in the name of Jesus. Yaani ameleta jawabu kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulio hapo unanitazama, sitaongeza na sitaweka nyingi. Yangu ni kukuombea leo, na tuombe pamoja na tuweke imani. Kila kitu yote ni kuweka imani kwa Mungu. Najua Mungu wa mbingu ataenda kutenda. Hebu tuombe pamoja. Baba Mungu wetu, Mungu mwema, Mungu mtakatifu, nakushukuru tena. Tulianza nawe na ninajua wakati wa kumaliza tuko nawe. Nimeongea na watazamaji wako, Mungu uliowaweka kwa maisha yangu. Hata tulio hapa tunajikabidhi kwako, wananitazama wakingojea jawabu kwako. Ninanena kama nabii, siku ya leo jiwe waliofunga ama jiwe lililofungwa kwa maisha yao, ili wasikuone, ili wasipate baraka. Ninajua kama Marko 16 walipofika wakapata limepingirishwa, limeondoka. Siku ya leo aliyobeba ugonjwa wa kansa, aliyobeba umaskini, aliyobeba shida za ulimwengu, najua ya kwamba leo zinaondoka in the mighty name of Jesus Christ. Na ninajua Mungu umeleta jawabu jipya kwa maisha yao. Wewe mtoto uko pale na huwezi ongea, najua dakika hii Mungu atakupatia jawabu na utaongea in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ulio hapo unapitia shida, unataka kujinyonga, siku ya leo roho ya kujinyonga ikaondoke in the mighty name of Jesus. Mungu akakupatia jawabu, usimame tena kwa ajili ya Yesu. Wewe uko pale unauliza, hii shauri nitaipeleka namna gani na sina hela? Mungu anaopeana fedha na dhahabu akakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninataka kuombea tena nchi ya Kenya. Baba mtakatifu wa mbingu, ukakumbuke nchi yetu ya Kenya, ukakumbuke wote ulimwenguni, maana hizi ni nyakati za mwisho. Angalia kuna vita, angalia watu hawapendani, upendo umeondoka kwa Wakristo. Mungu wa mbingu ukaleta upendo tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Nafunika wote na damu ya Yesu Kristo, nikitangaza wema na fadhili zikawakalie kwa jina la Yesu Kristo. Amani ikawe juu yetu sisi tulio hapa na wanaotutazama kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu, tusamee dhambi zote na makosa. Ni mengi tumetenda, ni mengi tumefanya, ingine ni fiche na ingine iko wazi. Mungu wa mbingu, tusamee dhambi zote toka moyoni mwetu, toka moyoni mwangu. Naomba dhambi zote na msamaha wa kanisa, dhambi zote wa msamaha kwa ajili ya ule mtazamaji anaonitazama. Naomba dhambi zote na makosa utusamehe, hata kutoka kwangu, yote naozuia ili nisikupate na nisikuone, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Na tubu zote. Andika majina yetu kwa kitabu cha uzima, futa kila jina kwa kitabu cha mauti. Leo tuwe huru, maana jiwe limeondoka. Leo jiwe limeondoka, madeni imeisha, mambo ya ulimwengu Ametutoa. Sasa tumekuja kwa Yesu Kristo, maana amefufuka, tuwe wapya tena, maana Mungu umetenda. Asante kwa leo, damu ya Kristo itufunike, neema itutoshe. Asante kwa yule mtazamaji, muonekanie Mungu na umbariki, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu twaomba tukiamini. Amen, amen, amen. Wewe unaonitazama hapo, Mungu wa mbingu akubariki. Mungu wa mbingu akubariki na kutendea mema. Zidi kututazama, zidi kutuangalia kila upande, zidi kwenda kwa page to page. Kuna kitu kiko pale kinaweza kukuponya. Kuna jawabu iko pale inaweza kukutendea. Ulio hapo, kitu tu ninaomba tu ni ukae ndani ya Kristo, ni urudie Yesu Kristo, ni ukae tu kwa Yesu tena. Usiongope watu, ongopa Mungu. Usiwe unaabudu watu, maana hicho ni kuabudu vitu za ulimwengu. Abudu Mungu wa mbingu peke yake, naye Mungu atakutendea mema kwa ajili ya Bwana, na wa mbingu atakutendea. Asante kwa kunitazama. Uko hapo unaniangalia, unauliza nitaenda wapi nabii, nitafute kanisa. Kanisa ni ile na kufundisha neno takatifu toka kwa neno lake. Kanisa ile linakukemea, wachana na hiki ili ubarikiwe. Kanisa ile ina repent, inakaa chini, the true repentance. Kanisa la Kristo lile lina worship in truth and in spirit, praising God with all. Hilo ndio kanisa, na Mungu wa mbingu atakubariki. Kanisa lile linasoma neno, linakufundisha toka mwanzo mpaka Ufunuo. Hilo ndio kanisa unalotafuta, sio kanisa la miujiza. Kabla hujatafuta miujiza, maana kunaye anapeana miujiza kutoka mbinguni. Tafuta Mungu kwanza. Biblia inasema tutafute uso wa Mungu kwanza na mengine tutapata. Wewe unaingia kanisani utafute miujiza, ole wako, maana siku za mwisho zimefika. Wacha nikwambie mtazamaji wangu, ukitafuta Mungu kwa roho na kweli, hata gari utapata, baraka utapata. Maana ni Mungu alisema atatufuatisha hizo baraka. Kwanza tafuta Mungu, ongopa dhambi, na Mungu wa mbingu atakutendea. God bless you, bless you so much as you watch me. Mungu akubariki sana. Kile ninataka tu kukuambia na kukusii, ulio hapo na nitazama, just uende kwa YouTube yetu, subscribe, share na you like. Mungu wa mbingu atakubariki zaidi na zaidi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa mbingu, wewe uko na rafiki, mwambie finye hicho kitu. Mwambie subscribe na Mungu atakubariki. Enda kwa rafiki yako mwambie, tafadhali nimebarikiwa na hii channel. Subscribe na Mungu wa mbingu atakubariki. God bless you, bless you so much. As we meet the next time, God will bless you in Jesus' name. Shalom, shalom, shalom. God bless you.